Wachezaji wa Dodoma Jiji utafikiri kwamba wameahidiwa dhahabu.
TFF kwanza akae wa chini watulie, wasikurupuke tu kuwapa watu uraia. Usimpe mtu raia aliyekuwa mzee.
Mnatufuata mpaka huku. Mmepewa pesa na Mavunde, mnatufuata mpaka huku.
Kina nani wamepewa pesa na Mavunde?
Dr. Mohamed Hamisi, tuambie, mchezo umetamatika, mmevuna alama moja kati ya alama tatu.
It's football, it's football na always it's happen. Tumeondoka na alama moja. Tunajipanga na dabi ya Kariakoo ambao tunaelekea Zanzibar nao. Kwa hiyo umeona it was very competitive game today. Wachezaji wa Dodoma Jiji utafikiri kwamba wameahidiwa dhahabu. Utafikiri kwamba wameahidiwa dhahabu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, goodbye. Tunajipanga na dabi ya Kariakoo. Wapepewe. Yes, ni kiongozi bora sana na ametengeneza timu bora. Tunakwenda Zanzibar kupambana, tutashinda inshallah. Yes, ama noma ndugu yangu.
Unaongeaga vitu vilivyonyooka.
Ama noma.
Yaani unanifurahisha dokta. Unafurahisha kwa shabiki. Wewe dokta poa.
Kwanza Dokta anakufurahishaje?
Kaka, tuendelee hiyo hapo.
Leo kwanza hawa ule mpira walikuwa wamepaniki. Simba wangekuwa wametulia wangepata goli.
Wangepata goli.
Dodoma Jiji hawakutaka kukurupuka. Wametumia masaifu ya Simba kwamba leo tukabeje. Ukicheza mechi angalia mechi yako, usiangalie mechi ya mwenzako kachezaji. Ndio mpira Tanzania unapotusumbua sisi wachezaji.
Umesema unamkubali sana Dr. Mo.
Dr. Mo kuna maneno mengine anaongea, ila kuna maneno mengine anaongea kwamba timu ni bado, tujipange. Mdomo haufai. Mpira wa Kitanzania tunaweka mdomoni. Mpira wazi kama leo uwanjani unaonekana.
Tumeiona Simba ambayo imetoa sana Dodoma Jiji, lakini naenda kukutana na Yanga kule Zanzibar katika mchezo wao wa dabi. Unauonaje?
Ule mpira tusiuchukulie urahisi. Tusione Yanga leo kampiga mtu 5, tukaona Simba leo katoka draw na Dodoma Jiji tukafikiria urahisi. Mpira una matokeo matatu ya kikatili. Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kutoka draw. Atakayefanya mistake lazima aumie. Mpira usiangalie kwamba leo Simba haijacheza katika kiwango. Mpira tu. Kuna siku mnaamka salama, kuna siku hamwamki fresh. Mpira ndivyo ulivyo. Ule mpira asiende na mtu akaeka matokeo yake mfukoni kwamba leo Simba anaenda kufungwa, Yanga anaenda kufungwa. Haitokei kitu kama hicho.
Kwa hiyo
Tungekuwa tunafanya hivyo watu wasingekuwa naenda hata uwanjani.
wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young African.
Okay, wewe ni Yanga kabisa ria.
Yaani Yanga damu.
Yeah, mmewafunga Simba kwenye dabi almost tano sasa. Sita, inaenda ya saba kama sikosei. Unatamani muwafunge tena au at least wajikomboe?
Mimi najua mpira ila sitaki niende na mimi kwenye mpira niende na matokeo. Najua Simba katika dirisha dogo kuna usajili wameongeza na kuna watu, kuna mapungufu wameacha. Na sisi Yanga tumeongeza lakini kuna mapungufu. Katika backline zangu za Yanga kuwa kuna mapungufu ya uzembe. Hata kwenye klabu bingwa ndio imetuponza sisi mpaka tunatoka. Tungekuwa tuko imara sisi tusingetoka kwenye klabu bingwa, tungekuwa naendelea.
Kwa mnaendelea.
Ile mechi mimi sitaki kuitabiria kwamba tarehe 1 itakuwa ni mechi rahisi. Atakayekuwa sawa ataondoka na ushindi.
Kaondoka na ushindi.
Yeah.
Lakini wana Simba wana kicheche kwa sababu wanasema pia walitamani kucheza Benjamin Mkapa, mmepeleka mechi Zanzibar. Huoni kama washaanza kutia hofu?
Sisi hatujaitia hofu.
Wao Simba wenyewe.
Ule uwanja ila kutia hofu sitasema nisemee sana upande wa Simba kwani wametia hofu. Mwenyeji wa uwanja anachagua sehemu yote anapotaka. Yanga hata angetaka ile mechi wapeleke Libya.
Ha?
Inawezekana.
Sheria za ligi zina
Yaani TFF ndo atakataa, lakini mbona mechi nyingi imeenda kucheza Songea, Kigoma. Ile Zanzibar sema tu kwa ajili urefu wa bahari. Lakini ile ni nchi moja. Hela tunayotumia wale na sisi ni hela moja. Yaani hakuna mtu kusema wale hela tofauti ya kule na hii. Ila sisi ndio washabiki tunayependa kuleta kelele. Lakini washabiki wanaocheza mpira wamekubali kwamba Mbungi kachezwe pale Zenji.
Kwa namna ambavyo unaiona, sio kwamba Simba inaogopa kwamba pengine maana ishatajwa mapaka na nini, na nyinyi mmeamua kupeleka mechi kule ili kusudi wasije na mapaka.
Alafu vikosi vyote viwili hakuna mchezaji aliyekuwa na hofu.
Ndio.
Wale wachezaji, sisi washabiki wa nje wa 12 ndio uoga tunaleta mdomo. Na ndio maana tukiwasikiza sana waongeaji wetu wa matimu huwa wanaongea, lakini saa nyingine huwa wanatupoteza, hawana mwelekeo.
Haji Manara kuna kitu alizungumza hapa katikati, na wewe ukiwa kama shabiki wa Young Africa ni miongoni mwa wale ambao wanamkataa, kwa sababu kuna wengine walisema bana, huyo sio mwenzetu.
Yaani wanaomkataa Haji Manara ni watu wanaokosea. Wazazi wake kwanza wamechezea Yanga.
Ndio.
Wazazi wake wamechezea Yanga, wametumikia sana Yanga. Ila ni kuna watu tu wale wasiojua mpira ndio wanaokuwa wanakurupuka. Na ndio maana hata hao wenzetu wanaoweka betting Wangekuwa wanajua kama timu fulani inafungwa, wasingekuwa hata kwenye mikeka wanazitoa zile timu.
Wasingeweka.
Wasingeweka, angekuwa naamua tu kwamba watoe. Na hii kama leo mambo yalivyotokea hapa, sisi tukasema Dodoma Simba wametoka draw na Dodoma Jiji. Ule mpira unabadilika, unaweza ukaenda kule Zenji, mpira uliocheza Simba ukaukuta uko tofauti na uliochezwa hapa. Kwanza viwanja vitu viko tofauti. Sisi wa Tanzania tunachobugi, tunapenda kuchagua viwanja vizuri. Yanga na Simba wangekuwa wanatafuta hata viwanja kama Iringa, Kigoma, viwanja vile vya mbali, kuwaleta wachezaji wetu wageni tunaowasajili wazoee zile mbudu za pembeni. Sasa kama uwanja wa Dodoma huu, kuna wengine wachezaji wa Simba waliocheza na Prison ndio wameona kiwanja kama kile. Ukiwapeleka kwenye uwanja mzuri wanatembea. Viwanja kama hizo wanapata tabu. Ikinyesha mvua ndio watu hawatembei. Na ndio maana sisi tukitaka mpira uchezeke, tuwe tunawapeleka wachezaji wetu kwenye viwanja vya mikoani.
Sahihi. Wewe umeziona Simba na Yanga kwa muda mrefu. Unavyodhani kwa sasa zinaenda mbele au kuna kitu kimepungua?
Yaani sasa hivi kuna kitu kinataka kiongezeke. Kwanza wachezaji wetu wa ndani wanatakiwa wachukue akili kwa wachezaji wanaokuja, wachezaji wetu wa ndani wajifunze. Kwa nini wachezaji wa ndani wakija wanaitwa kwenye timu zao za taifa, sisi tunafeli? Sisi ndio maana timu ya taifa bado tunafeli. Tunafeli kutokana sisi hatujitumi, tuangalie watu wachezaji wa nje wale wanatushinda vipi. Yaani sisi tunabweteka sana, tunapenda starehe. Mtu akiwika mara mbili mara tatu tayari anapotea.
Zamani tulikuwa tunaziona Simba na Yanga ambazo zina wachezaji wazawa na zilikuwa zinaenda mpaka kushindana nje na timu ya taifa ilikuwa very strong. Kuna namna ambavyo wachezaji wa kigeni wanawaathiri wachezaji wetu au wanawajenga kwa unavyoona?
Wanapokuja wanatakiwa tujenge sisi, tutumie akili kwamba fulani kwa anatembea hivi. Yaani sisi tunabweteka, tunakata tamaa, wale wakija tunajifanya fulani kaletwa. Sasa fulani aneta lazima upambane namba, upambanie namba. Kama Israel Mwenda wa Yanga yule. Kaja jeshi yao yao, lakini ajitahidi anamweka benchi kwamba ni perform namba niichukue. Kama leo mechi ya leo Kapombe alipokuona kama wameona kama pumzi inakata, wakamuingiza Duchu pale, akaanza kuongeza naye uhai, lakini kama yule unampa mechi nyingi za uzoefu, hata Kapombe akiacha kuanza yule Duchu ataperform. Ila sasa sisi tunapenda kuangalia fulani kama hajichezi, tunapata wasiwasi kwamba fulani la hachezi, tunaweza tukafungwa.
Sahihi.
Ndivyo mpira wa Tanzania ulipo. Alafu mpira wetu sisi tunaweka mdomoni, sio uwanjani. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa Simba na Yanga zifanyeje kwenye kuboresha hayo yote lazima?
Yaani kwanza zijitahidi ziwe na viwanja, halafu hizi timu ndogo wajitahidi kuzitengeneza, kuziwekea kambi kama akademi ya timu B kila upande, Simba Yanga, kama wenzetu Azam wanavyofanya. Yaani angekuwa hapati tabu. Kama mashindano mengi kama haya, unachukua kikosi cha B kile unaingiza pale, cheza mpira.
Kinacheza.
Tuna mashindano mengi, lakini sasa sisi tunashindwa.
Ya Haji Manara alisema kwamba wachezaji waliosajiliwa wa Yanga wengi wanaonekana kuwa na uwezo wa kawaida, ni bora na Young Africa ingeweza kusajili wachezaji wachache wenye ubora sana. Unaungana naye?
Na maneno aliyoongea ni ya point, ila sasa huwezi ukampinga mtu kwa maoni yake, na ule uongozi ndio unayeangalia, ujue anayekwenda kulipa hela, huwezi ukaingia mfukoni kwake atakwambia hujaniletea yule mtu. Na ndio maana sisi Watanzania ndio watu tunachofeli, hatuna zile kadi za kwenye matimu za kuweza kusaidia timu zetu. Tunapenda kuongea, kuchangia kadi, mtu mwingine unakuta 30,000 anashindwa.
Hawezi
Ila kwenye kubishana tunapenda tubishane hadi asubuhi. Haji Manara anachoongea mimi siwezi nikampinga, ni mtu naye anayejua mpira, maoni yake siwezi nikampiga. Haji Manara hapo umekosea. Na ndio maana wale wachambuzi wa mpira wanaweza kumweka Haji Manara hapo ulipoongea, utatusaidia nini? Kutusaidia hapa tuongeze nini timu zetu tuperform? Kama wachezaji wa ndani wa kwetu wanafeli, utafanyaje? Na si wachezaji wa ndani tukiwatumia wachezaji wa ndani hatuendi kokote.
kabisa,
Hatuendi kokote tukitumia wachezaji wa ndani. Hata kwenye mashindano ya klabu bingwa tumeshaona mashindano mengi ya kishirikisho ya timu za taifa tunafeli. Sisi hatuna mtu kama sasa hivi timu ya taifa, nakwambieni, kama mtu alikuwa anaitwa John Bocco.
hatuna.
Hatuna sasa hivi, kwa sasa hivi hatuna. Kama Mzize ni majeruhi. Na ndio maana timu ya taifa tunafeli. Akifeli Samatta, akifeli Msuva, hatuna watu hao wanaokuja wengine kweli wanakuja, hatujui kula wanakocheza. Sijui ameitwa tu kwa majina, viongozi wengi wanawajua. Hatuoni hata chamana kinachosaidika pale.
Hiyo inaweza kuwa ni changamoto kuelekea AFCON kwa sababu sisi ni waandaaji pia.
Bado natakiwa sisi tujipange sana.
Nini kifanyike kwa
Timu kwanza itakiwa kama mashindano ya ligi yameisha, ichukue timu ya taifa ikae pamoja muda mwingi kidogo, timu ya taifa, halafu ipewe mechi nyingi za kirafiki za kuweza kujaribu kwamba hawa Wanaweza akacheza muda wote, lakini sasa sisi tunachokosea, tunangoja siku ya mashindano ndio tunaita timu ya taifa iende kambini. Siku tatu mechi mnakutana. Safari tumeonyesha kidogo mwanga kwamba kuweza kuangalia kwamba hawa tuna perform, tumekutana watu kwenye mataifa yanayojua kucheza mpira na tumeona Senegal wamecheza na Morocco, muandaaji wa mashindano yale. Ilitokea hata fulani mpira ukasimama, kocha akasema Senegal tokeni nje. Sadio Mane akawaita wenzake, tutafungiwa miaka mingi, turudi ndani ya uwanja.
Akaonyesha ukubwa.
Mungu za Asumani wakabeba ndoo, na hata kama beba ndoo wamepigwa faini, faini wamekubali kuzilipa. Ila sasa kwa Misri, ndio maana Uingereza hawataki mashindano ya Misri na Uingereza tuchanganye. Misri ni watu sana wanaopenda rushwa, wanapenda sana rushwa.
Anapenda kutoa rushwa. Ndio maana Ahly kila siku anachukua ubingwa.
Kuna viala inafanyika, lakini unakuta watu hawaendi. Tukio likitokea kwenye timu za Kiafrika, yule kama yuko upande wa Arabu, ukimwona kwenye viala haendi. Na ndio maana nchi zingine wenzetu viala kwanza wanasema zinawachelewesha, hawataki.
Hawataki.
Alafu sasa sisi mtu akishachukua noti kwenye viala haendi. Ilicheza kama uliangalia mechi iliyopita ile klabu bingwa, ilikuwa Mamelodi na Young African. South kule mliona Aziz Ki alipiga kamba ile chuma. Jamani, mpira uwanjani, sisi tulikuwa na Copa Coca-Cola, walikuwa watafuta vipaji vijijini, lakini wamechokeshwa, wameacha.
Kabisa.
Unapeleka mtoto wako, unatakiwa utoe hela. Sasa kweli utampeleka mtoto wako?
Huwezi kumpeleka.
Anakuja zungu na mtoto anataka kucheza mpira, bana zungu, una milioni 2 hapo, mtoto wako aende.
Huna.
Mzungu akijiangalia hana, mwacheni mtoto wangu achezage sodo tu mjini.
Oh, tumeona wachezaji waliokuwa wanaitumikia Singida Black Stars akiwemo Damaro kwa sasa ambaye yuko Young Africa wametajwa kupewa uraia. Utaratibu huu nadhani unaweza kutusaidia kwenye mashindano yanayokuja haswa ya AFCON ya kuasili wachezaji na kuwafanya kuwa raia.
TFF kwanza akae wa chini watulie, wasikurupuke tu kuwapa watu uraia.
Ndio?
Usimpe mtu raia aliyekuwa mzee.
Sahihi.
Unatakiwa umpe uraia mtu mwenye miaka 17. Unajua hii ni akademia ya mchezaji wa mpira mzuri. Unampa mtu ana miaka 25 au 30. Miaka yake michache tu kucheza.
Kwa mtu kama Okello ndo at least.
Sasa uwezi ukajua na ile miaka anayetuhakikishia kwamba Okello na miaka kadhaa ni nani? Hatumuoni mzazi wake alete kadi sahihi ya kuonyesha watu watengeza vyeti vya kufoji. Hapa nyinyi mnaweza kama mnanihoji. Mimi siwezi kusema Okello na miaka kadhaa, mtadanganya. Wale wanaomleta hatujajua wameongeaje na familia yao, wameenda kutengenezaje cheti cha kuzaliwa. Na kwa nini sisi tuchukue uraia yule mzee, mtu aliyekuwa mzee? Sasa Damaro ukimwangalia mpaka sasa hivi, mimi siwezi kusema na miaka 25 na miaka 24, sijajua.
Kama mzee hivi. Kama umri ni kama ushaenda.
Mpira kweli, yani nakwambia ni hivi, sisi mpira yani bado TFF bado nakosea. Tafute makinda na miaka 17, 16, kama unajua mtoto anawika na unamwangalia katoka akademi gani, anachezea wapi.
Kwanza nashukuru, wanakuita nani?
Mimi